Hatimaye mtazamaji wa Joh Talk TV, karibu sana kutazama mazungumzo mafupi na Joh Makini Mwamba Kaskazini. Kesho tarehe 30 mambo yanaanza hapa katika viwanja vya Makumbusho ya Azimio la Arusha. Tutakuwa naye Mwamba, na tunavyosema Joh Makini atakuwepo, tafsiri yake ni kwamba kesho tunaye mkuu.
Mambo fresh kabisa.
Kwema, tumesikia tu bwana umeruka kutoka Dar es Salaam na mwewe mpaka Arusha.
Yeah.
Safari ilikuwaje?
Fresh kabisa, safari ilikuwa poa, tumefika salama, nashukuru Mungu. Tayari kwa ajili ya kuzindua kesho shughuli yetu.
Naam, mimi niende direct kwenye swali langu kwa sababu tuko na mengi ya kufanya, nahitaji kupumzika na vitu kama hivyo. Kesho wakazi wa Arusha wajipange kwa lipi na lipi?
Shughuli yangu wanaijua, sio ya kuwasimulia sana kwa sababu Joh ni brand ambayo imekuwepo kwenye game na imekuwa nikifanya muziki kabla ya kuanzisha Warehouse, so hakuna ambacho kinapungua kwenye swala la stage performance, lakini kikubwa ni yale ambayo yanafanyika hapa kuanzia kesho kwa ajili ya watu ambao walikuwa pengine wanaogopa kufanya kilimo au hawajui wafanye nini. Elimu ni kubwa ambayo itakuwa inatolewa. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao ni wakulima watarajiwa waje, kwa sababu kutakuwa kuna wataalamu kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali, kutoa elimu mbalimbali ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya kilimo kidogo lakini ambacho kitakuwa kina faida. Hilo ndio swala la msingi. Alafu baada ya hapo sasa mimi ndo nitakisanua burudani kama kawa.